Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, leo nimekusogezea listi ya warembo 10 kutoka nchini Tanzania wanaongoza kwa kuvaa mavazi ya stara, lakini si kuvaa tu mavazi hayo, pia wanapovaa mavazi hayo ya stara wanapendeza sana. I say, listi ni ya moto sana, naomba subscribe kwa ambao hujafanya hivyo ili uzidi kupata story zaidi kutoka Bongo. Okay. Tuanze na namba 1 ambayo imefunguliwa na mrembo kutoka 255 Bongo, Hamisa Mobetto. Of course, Hamisa ni moja kati ya warembo ambao yeye kuvaa mavazi ya stara kwake si mpaka mwezi mtukufu tu. Hamisa imekuwa ni kawaida yake kuvaa nguo ndefu, nguo za heshima, lakini kwa mwezi huu mtukufu of course Hamisa ameutendea haki sana. Hatari sana kama ambavyo unaona Hamisa kila vazi la stara ambalo anavaa huwa linampendeza sana. So huyo ndio Hamisa Mobetto ambaye ametufungulia listi yetu. Unaweza ukatuambia pia una comment gani kuhusiana na Hamisa Mobetto, una lipi la kumwambia kuhusiana na mavazi haya ya stara eh? Okay, ama wewe unahisi labda hayampendezi kihivyo. Anyway, hiyo ni namba 1. Namba 2 ni mrembo Rushaynah. Of course, huyu naye pia ni moja kati ya warembo ambao wanatikisa sana nchi ya Tanzania kwa sasa, au sio? Yo, na pia Rushaynah akivaa mavazi ya stara kama ambavyo unaona yanamtoa sana, anapendeza kinoma noma. So I think unaona haya yote ni mavazi ya stara tofauti tofauti ambayo amekuwa akituonyesha design gani mtoto wa Kiislamu, I mean mwanamke wa Kiislamu anatakiwa avae katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. So huyo hapo ni Rushaynah. Tuambie ama tungempa namba 1 kwa sababu naye pia si poa bwana, bibie Rushaynah kama ambavyo unamuona mtoto mashallah. Hatari sana. Okay. Pia nimependa sana Rushaynah namna ambavyo analitendea haki hili vazi la stara katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yani haachi dosari yoyote ile, tofauti na ilivyokuwa kwa Hamisa ambaye sometimes tumeona amekuwa akiacha nywele, kitu ambacho hakiruhusiwi pia. Anyway, hiyo ni namba 2 bwana ambayo imekwenda kwa Rushaynah, lakini namba 3 ni bibie Zuhura, yani Zuchu. Of course naye pia ni moja kati ya warembo ambaye kwa mwezi huu mtukufu 100% ameutendea haki. Hata ukipita katika akaunti yake ya Instagram kwa sasa utakuta hakuna hata picha moja, ameacha posti kama mbili tu hivi kama sio moja, ambazo ni posti za kawaida kabisa. So zile posti zake za picha picha za hovyo zote Zuchu amezihide ama amezificha. I think mwezi ukiisha basi atazirudisha, au sio? Na huyu ndo Zuchu ambaye pia anapendeza sana akivaa mavazi haya ya stara. Ama unaonaje? Anyway, tupe maoni yako. Hiyo ni namba 3, au sio bana? Okay, namba 4 ni Madam Wema Sepetu. Of course, Chimama naye pia anapendeza kinoma noma pale ambapo anaamua kuvaa mavazi ya stara kama ambavyo unaona. Na kama ulikuwa ufahamu, basi Wema Sepetu ni Muislam safi kabisa. So kwake kuvaa mavazi ya stara hii ni sheria, au sio? Safi kabisa kama ambavyo unaona. So hizi ni baadhi tu ya picha ambazo zinamuonesha Chimama akiwa katika mavazi ya kujistiri na anapendeza kama kawaida. Ama unasemaje? Pia uko na nafasi ya kutupa maoni yako kuhusiana na Wema Sepetu amange katika nafasi ya kwanza. Anyway, lakini Hamisa mimi nadhani ni wa moto zaidi katika hii listi. Hiyo ni namba 3, au sio? I mean, hiyo ni namba 4. Sasa tu check namba 5 ambayo hii imekwenda kwa The African Princess. Licha ya kuwa yeye si Muislam, au sio, lakini still ameheshimu imani ya watu, au sio? That's why kwa mwezi huu mtukufu hajataka kabisa kujiachia. Ukipita huwezi kukutana na post yoyote ile ya Nandy ambayo inamuonesha akiwa katika mapozi ya hovyo wala mavazi ya hovyo. So mwezi huu mtukufu naye pia ametoa support kubwa sana kwa Waislam, kitu ambao ni safi sana, si ndio? Yao, hiyo ni namba 5. So now to check namba 6 ambayo hii imekwenda kwa Zaylissa. Of course huyu ni mmoja kati ya warembo ambaye kwa sasa nchini Tanzania amekuwa ni habari ya mjini, lakini pia kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan Amekuwa akiutendea haki sana kwa kuvaa mavazi ya stara ambayo pia yanampendeza kwa kiasi kikubwa sana kama ambavyo unaona. Huyu ni baby mama wa Haji Manara. Yes, licha kuwa ni mwezi mtukufu, lakini hawajaacha pia kuendelea kutuonesha mapenzi yao, sababu pia wamekwisha funga ndoa halali kabisa, so kisheria wapo fresh kabisa, no problem, si ndio? Yeah, namba 6 hiyo bwana. Namba 7 ni mrembo Tessy Chocolate. Of course huyu naye pia ni mmoja kati ya warembo ambaye amekuzwa katika imani ya Kiislamu, au sio? Japokuwa kulingana na kazi zake so sometimes amekuwa akijichetua kidogo, lakini kwa mwezi huu mtukufu Tessy pia ni mrembo ambaye ameheshimu sana dini na kujistiri muda wote wa mwezi mtukufu kama ambavyo unamuona hapa katika baadhi ya picha zake hizi. Yeah. Tuambie pia kuhusiana na Tessy Chocolate, unahisi angekaa katika nafasi ya ngapi? Lakini sisi tumemweka hapo kwenye namba 7. Na namba 8 imekwenda kwake Amber Lulu. Licha ya jinsi ambavyo tunamfahamu Amber Lulu, lakini kwa mwezi huu mtukufu amekuwa ni tofauti kabisa. Yeah. So kwa mwezi huu mtukufu Amber Lulu yeye hajajiachia hata kidogo, kama ambavyo unaona picha ambazo amezipost ni hizi tu ambazo zinamuonesha akiwa katika mavazi ya kujistiri, si ndio? Safi kabisa. I say I like that. Hiyo ni namba 8 bana. Namba 9 tu check right now, ambao hii imekwenda kwake mrembo Jennifer Kanumba, ambaye pia of course huyu si Muislam, si ndio? Lakini still ameheshimu mwezi mtukufu, which is good. So ni kitu poa sana kuona mtu ambaye dini si yake lakini bado anaheshimu mwezi huu, si ndio bwana? Safi kabisa, tofauti na mastaa wengine ambao tumeona wanaposti vitu vya kipuuzi kabisa katika mwezi huu mtukufu, mpaka unajiuliza ni nini hiki, na unakuta mtu ni Muislamu kabisa. Hatari sana. Kwa mfano ukitembelea akaunti ya Juma Lokole, japokuwa ni mwezi mtukufu, lakini utakutana na vitu vingi sana vya hovyo huko. So mimi sijajua kwa nini. Anyway, tusimjudge sana mtu kwa sababu huwezi jua bana. So hiyo ni namba 8, si ndio? Namba 9 ni mrembo huyu hapa all the way from Clouds FM, anaitwa Amina Ali. Of course anajitahidi kidogo kwa upande wake pia kujistiri, japokuwa si kivile. Huyu ni Muislamu kabisa, so tunategemea kumuona akiwa katika mavazi ya stara zaidi ya hapa, lakini still hajatuangusha sana, au sio? Hakupaswa kuacha nywele kama hivi ambavyo ameacha, si ndio bana? Bana, lakini kama ambavyo unamuona naye pia akiwa katika mavazi ya stara anapendeza sana. Huyu huwa anapendelea sana kuvaa manguo fulani hivi ya kiume kiume na nini, lakini sio akiwa katika mavazi ya kike, mavazi ya stara anapendeza sana, anakuwa na mvuto wa hali ya juu. Yes, huyo ni Mina Ali katika namba 9, and the last one tuhitimishia list yetu ni last born wa Bongofleva. Huyu ni bibie Yammi. So of course Yammi naye pia kwa mwezi huu mtukufu ameamua kuwa mpole kidogo, yale mapepe yake ameyaweka pembeni, lakini pia design fulani hivi amejistiri, lakini si kamili, kwa sababu nywele pia tunaziona, kitu ambacho hakipaswi kuwa hivyo, si ndio? Lakini actually mimi sina hakika zaidi na Yammi, je, ni Mkristo ama Muislam? So anza kutuambia hapo kwenye comment, kwa sababu huyu jina lake kamili mimi sijalifahamu. Okay? Yeah, so hebu tupe comment yako. Je, huyu ni Mkristo ama Muislam? So hiyo ndo list ya warembo 10 ambao wanapendeza zaidi wakivaa mavazi ya stara katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.